Akafunga siku 40, mwishowe akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, kama yeye ni mwana wa Mungu, ibadili mawe haya kuwa mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa, mwanadamu haishi kwa mkate, bali anaishi kwa neno litokalo kwa Mungu. Shetani akampeleka mpaka kwenye mji mtakatifu Yerusalemu, akampandisha mpaka kwenye kinara cha hekalu, akamwambia, kama yeye ni mwana wa Mungu, jitupe hapa chini. Yesu akamjibu, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kutaja fungu la Mwanzo 1 mpaka 5. Nao unasema, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi ya maji. Mungu akasema, na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona kuwa nuru ni njema. Mungu akaitenga nuru na giza, akaita nuru mchana na giza kuwa usiku.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusema Mathayo 7:7, Mathayo 7:7, nayo nasema kwa maana jinsi Mathayo 7:7 nayo inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni uso wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kutaja kifungu cha Zaburi 94 mstari wa 22 hadi 24. Nayo inasema, lakini Bwana amekuwa ngome kwangu na Mungu wangu kwa lango kukimbilia, naye atawarudishia dhambi zao, atawatupa katika ubaya wao, nao Bwana Mungu wetu atawaangamiza, kwa kuwa Bwana hatawatupa watu wake wala hatauacha ufalme wake. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kutaja Mithali 4:13 mpaka 27. Mkamate sana elimu, usimwache ende zake. Mshike maana ndio uzima wako. Usipite katika njia ya waovu, wala usitembee katika njia ya wabaya. Jiepushe nayo, ugeuke mbali nayo, uende zako. Kwa maana wao hawalali isipokuwa hutenda madhara. Huondolewa usingizi ikiwa kumwamsha mtu. Nao hula mkate wa uovu, nao hunywa divai ya jeuri. Bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, hata ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Bali njia ya waovu ni kama giza, hawajui ni nini, ni kitu gani kiwakwazacho. Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako usikilize mausia yangu. Zisiondoke machoni pako, ukazihifadhi moyoni mwako, kwa maana ni uhai kwa wote wazipatazo, na ni afya ya mwili kwa wao wote. Linda moyo wako kuliko chochote ukilindacho, kwa maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Macho yako yatazame mbele na kope zako kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotovu ikae mbali nawe. Macho yako yatazame mbele na kope zako zitazame mbele sawasawa. Uzisawazishe pito la miguu yako na njia zako zikathibitike. Na njia zako zikathibitike. Usitembee katika njia ya waovu, ondoa miguu yako maovuni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kutaja Galatia 5:16 hadi 26. Naye inasema, basi enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuambia, watu watendayo mambo ya jinsi hiyo hataurithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kwa katika juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na wale walio wa Kristo Yesu wamemsulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake.
Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana. Naenda kutaja Zaburi 35:1-6. Nayo inasema, Ee Bwana, uteta wanaoteta nami, upigane wanaopigana nami, uishike ngao na kigao, usimame na unisaidie. Uutoe mkuki, uwapige wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waaibishwe, wafedheheshwe wanaoifuatilia nafsi yangu, wanaoitafuta nafsi yangu. Warudishwe nyuma, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya. Wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwafuatia. Njia yao iwe giza na utelezi, malaika njia yao iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Naenda kutaja Zaburi, naenda kutaja kalenda ya Kiisraeli. Inasema Sebati, Veadari, Abibu au Nishani, Zivu, Sivani, Tamuzi, Abi, Heluli, Tishili, Esvani, Kislevu, Tebeti.
Amen, amen. Jamani, wamefanya vizuri sana. Naomba tuwapongeze kwa makofi mengi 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 mengi. Safi kabisa. Mwalimu anafanya kazi. Si kweli jamani? Si mnaona alivyokariri eh? Kipande kirefu. Wanafuatilia kila wakifungua naenda. Yaani hata kama wanakosea ni kidogo sana, lakini wanajitahidi. Wanafanya vizuri sana. Bwana asifiwe sana. Wako wangapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Maana aliniambia wako kama 20. Sasa nikasema ibada yote wataimaliza. Kamwambia tuletee tu wachache kwanza. Kwa kweli tuna kila sababu ya kujivunia kinachoendelea kwenye darasa la watoto. Amina. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata akiwa mtu mzima. Kwa hiyo tunapoingiza neno la Mungu akiwa bado wadogo hivi, maana yake watakuwa katika hiyo njia. Sasa tuwape hata juisi, hata maji ya kunywa. Mmoja aseme mimi nawapa 10,000 wakimaliza wanywe juisi. Ndio sehemu za kutoa hizi. Pale 10,000 safi hapo. Leta pale, Leteni, leteni, leteni. Mashemasi changamka. Leteni. Amen, amen, amen. Amen. Niliomba 10,000 nimepata zaidi. Ngoja nizihesabu hapo. Naomba mama zihesabu. Kwa kweli mimi nimebarikiwa sana. Mtu anakariri ni mingi yote na umri huu unakushuka, vichwa vyao viko vitupu sana. Kwa hiyo ukiwekeza ubaya unakaa, ukiwekeza mema yanakaa. Amina. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya kazi inayofanyika mahali hapa. Maana baada ya miaka kadhaa sisi hatutakuwepo, tunategemea kuona wao wanamwakilisha Kristo katika maeneo tofauti tofauti. Imepatikana 47. Wako wangapi? Wako 8. Inagawika kwa ngapi? 8 mara ngapi 47? Hatuna watu wa hesabu huko. Inagawika 6,500. Jamani, tumieni hata simu basi. 5,500. Haya.
Na mwalimu wao.
Mwingine? Basi nyinyi muda wa mwisho wa ibada mnione, sawa? Sawa, nyinyi nani? Mungu awabariki sana. Mrudi kwenye darasa lenu. Baada ya ibada